Na mie nimo bwana we, tuko wengi ati bwana, madhali watu wote hapa, basi na mimi nitaingia hivyo hivyo. Lakini pale anapokuwa peke yake kidogo panakuwa na ugumu pale. Mikahawa iko wazi mfano barabara, na kazoea kahawa haimpiti chini ya miti pale, akiona roho inamtoka. Pengine yeye ni mtu ambaye mwenye uraibu wa sigireti, mji mzima watu vidole viwili vimekaa mdomoni, moshi tu unapulizwa. Yeye kadamnasi, pengine ndani ya gari daladala kuna watu wanasmoki ndani mle, yeye pale katika kukafunga na kwa tabu inampa tabu, au majiani humu, hapa pana maji ya miwa, hapa pana mishikaki yanuka vizuri, pale pana chicken chips, hapa pana hivi na hivi na hivi. Hii inakuwa shakawa kubwa kwake yeye. Kila kona anayoipinda anakuta du, hapa pamezidi zaidi. Hatimaye saumu yake inakuwa tabu. Akaona madhali watu wote wanafunga na mimi nitafunga nao, ili tukila tule pamoja. Lialla yakdhi, anaamua kufunga na watu ili asije akalipa baada dhalika, baada ya hapo ayaman, masiku mengine, wannasu muftiruna, na watu wanakula mchana. Atakuwa na meza mate. Roho ya binadamu kwenye kula bwana inakuwa ndogo mno, yataka watu waliojaliwa sana mambo ya kula na kunywa haya. Hakuna ujabari hivyo, hakuna uluteni wala ukepteni. Tumbo likishaanza kudai la sokota na kiu, kigamba kikikaa hapa, kigamba kimekaa barabara, we juisi zile za majiani mle za kutoa roho bwana kabisa. Hakuna hivi wala hivi, na harufu za mishikaki, chicken chips zilivyokaa, na wale kuku wale wanaobanikwa wale kwenye misumari ile, namna walivyowiva vile, hatari.